Mapinduzi ya Zanzibar imesema kuimarika kwa safari za anga katika nchi za Afrika Mashariki kutaongeza kasi ya kukua zaidi kwa utalii na pato la taifa visiwani Zanzibar.
Airport is undergoing various improvements, including rehabilitation and extension of existing terminals. Dear invited guests, I am aware that
Hayo yameelezwa na Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar, Dr. Sira Ubwa Mamboya, mara baada ya kuzindua rasmi safari ya moja kwa moja kati ya Uganda na Zanzibar zitakazofanywa na shirika la ndege la Uganda, Uganda Airline.
Kikubwa tulichokizungumza hapa ni mawasiliano baina ya Uganda na Zanzibar, kuwe na mawasiliano ya moja kwa moja. Maana tuseme kwa kawaida ndege za Uganda huwa zinafika Dar es Salaam lakini hazifiki Zanzibar. Kwa hiyo inabidi mtu afike kwanza Dar es Salaam, ashuke, atafute ndege nyingine. Na maana kwamba afike kwenye uwanja mkubwa pale, alafu atoke ende kwenye uwanja mdogo, arudi aje huku. Na mara nyingi si kila wakati kama hukujiandaa mapema, ukifika pale unaweza ukafanya connection ya kwenda kule ukapata ndege ya kuja, unless huo umefanya booking mapema kabla ya hapo. Kwa hiyo ilipokuja wazo la kwamba ndege ya Uganda ije Zanzibar, kwa kweli ni kitu ambacho kimetupa faraja mno. Na huko nyuma nasikia Uganda Airline ilikuwa inakuja, lakini kwa sababu ambazo zilizokuwepo kwa kipindi hicho ndege zilisimama. Kwa hiyo kutokana na mawasiliano tulionayo baina ya nchi zetu hizi mbili, na sababu kubwa ya utalii, sababu nyingine kwamba ni Afrika Mashariki, tunajaribu kuwa karibu kama ndugu wa nchi ambazo ni za jumuiya moja. Kwa hiyo suala la kuleta ndege ya Uganda hapa lilitiliwa mkazo na sisi tulilikubali, na wao walituomba na sisi tuliwaomba, ili tuweze kuwa na mashirikiano mazuri ya kuweza kufanya safari waje Zanzibar, na Wazanzibari wanapotaka kwenda Uganda kusiwe na shida ya kupita kukata kata njiani kupanda ndege hizi na zile. Kwa hiyo tulichokizungumza zaidi kwenye speech yetu tuliyozungumza ni mashirikiano. Tunategemea tuwe na mashirikiano mazuri kwa sababu sisi kama tunavyojua Afrika Mashariki ni moja, ingawa imegawika katika nchi tatu, lakini unapokuja masuala ya Afrika Mashariki tunajikuta kwamba sisi sote ni wana Afrika Mashariki tangu wakati huo mpaka leo hii. Ingawa kuna baadhi ya nchi nazo zimeongezeka pia kwa Afrika Mashariki, lakini hizi nchi tatu, Uganda, Kenya na Tanzania, ndizo nchi anzilishi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kukumbushana na kuwashukuru kwamba wametukubalia kwamba ndege yetu ije kutoka Uganda ije Tanzania, Zanzibar moja kwa moja badala ya kukatisha safari. Na wao pia wamefarijika kwa sababu kama walivyozungumza, kuna utalii kwao, tuna utalii kwetu. Kuna vilivyoko kwao kwetu havipo, na ambavyo kwetu vipo wao kwao hapo. Wamesema wao wana gorila, sisi tuna kimapunju. Kwa hiyo watalii wanaweza wakafanya safari moja kwa kwenda sehemu zote mbili kwa wakati mmoja.
Awali katika mazungumzo yake, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi wa Uganda, Aggrey Bagiire, amefafanua jinsi ya uwepo wa ushirikiano mzuri kati ya nchi hizi mbili unavyoweza kuleta manufaa katika pande zote.
That for us in tourism industry, we are the major beneficiaries of this direct air link between the two countries.
Tuseme sisi ndio tutakaokuwa wanufaika zaidi baina ya nchi hizi mbili, na sio kwa watalii wa nchi hizi mbili tu, bali watalii wote watakaoingia katika ukanda wetu.
We are the major beneficiaries. And he added that this is not only for the tourists from the two countries, but all the tourists who come to the region.
Hivi sasa tunaweza kufikia vivutio vya utalii vilivyo katika miongoni mwa nchi zetu katika muda mfupi.
We can now be in a position to reach each other's tourist attractions in a very short time.
Hili ni jambo la kufurahia sana. Ndugu Eric Tendega ni meneja masoko wa Uganda Airline hapa Tanzania. Yeye ametuelezea matarajio ya shirika lao.
Mko ni mkubwa, tumefanya utafiti wa kutosha na tumeona kwamba soko ni kubwa. Zanzibar utalii unakuwa siku baada ya siku, na fursa hiyo kwetu itakuwa ni kubwa sana kuwaunganisha Waganda na Watanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa upande wa Uganda Airline tunafurahia kuanza safari zetu za Uganda. Hii itakuwa ni fursa kwetu kuunganisha utalii uliopo kwetu Uganda na Zanzibar, kwani watalii wengi wamekuwa wakikosa connection ya ndege nzuri kutoka Uganda na Tanzania, lakini kuja kwetu itakuwa ni fursa ya ndege moja kwa moja kutoka Uganda kuja Tanzania. Na tunategemea kuwa na ndege mara tatu kwa kila wiki. Tutakuwa tuna ndege siku ya Jumatatu, tutakuwa na ndege siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Tumefanya hivi makusudi ili kuweka Ijumaa ni siku ambayo watalii wengi wanaingia hapa Zanzibar, na Jumatatu watakuwa wamemaliza weekend zao kuanza kurudi kule.
KTV TZ Online, Hakika hii ni fahari yetu.